Mjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii, tunakuomba kufanya kitu kimoja. Hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari tu. Unaweza ukatuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na tukakuunga moja kwa moja kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari zetu za kila siku. Kwetu Kivu Media, karibu tukupashe.
Karibuni. Ajabu lakini ni ukweli, vyumba vya matunzo ya haraka vinafungwa katika mahospitali mbili kubwa ya mji wa Kinshasa, yaani hospitali HJ na kituo cha matunzo Diama katika mtaa wa Limete. Ni azimio iliyochukuliwa na waziri wa afya, amejulisha katibu mkuu wa wizara hiyo. Daktari Sylvain Yuma aliandikia wakuu wa vituo hivyo viwili kibarua pamoja na wakuu wengine na mashirikisho yote ya afya. Vituo hivyo viwili vinashutumiwa kukataa kutunza mgonjwa Divine Kumasamba siku ya Mungu hadi ya kwanza iliyopita, sababu jamaa yake haikukusanya malipo ya amana yaliyolazimishwa, na hiyo ijapokuwa fedha walizokuwa nazo, hali iliyopelekea kifo cha mgonjwa, amejulisha katibu mkuu wa wizara ya afya.
Mi nadhani hatuwezi kusema kufatana namna tulifunga ile ba service ya urgence ke iko decision moya ya nguvu kupita. Iko mutu alikufa, kama mutu anakufa, mi siyue kama ingekamata decision ya namna kani tena inafaa, ingelifaa tu tukamate ile decision parce que mutu alikuya kwa hopital busiku, alikuwa mgonjwa, anafika kwa hopital wanamwambia no, ulipe franga fulani avant tuanje tukutunza. Hakuwa na ile, alikuwa na kidogo, wanasema no, ile kidogo haiene, hatutakutunza, uende fasi ingine. Anafika fasi ya pili, hamna moja. Alors anaenda kufa. Mama, iko kifo ya mtu, tutafanya namna gani? Ndio tunafunga kwanza, tunatuma ba inspecteur banaenda kule batuambie kitu kani ilipitika ile wakati saa ule mama alifika mgonjwa kwa hospitali. Kisha rapport tutaangalia. Ministre wetu wa inaangalia maneno ya afya haiko hapa, sasa atarudia ye njo atatuambia tutafanya namna gani. Ye njo kuna decision, mimi niko administrative nafanya kazi yangu.
Hata hivyo, uchunguzi unaendeshwa na ofisi ya inspekta mkuu wa afya. Upande wa uongozi wa hospitali HJ, hatua hiyo ya wakuu wa kiserikali imekubaliwa na itaheshimiwa. Hata hivyo, kufungwa kwa kituo cha matunzo ya haraka kina vinyume vibaya, sababu ni kituo cha mchaguo wanaotarajia matunzo ya haraka. Hata hivyo, daktari kiongozi mkuu wa HJ amesema walitunza mgonjwa na kustawisha hali yake. Matatizo yalijitokeza wakati wa kuhamishwa kwake katika kituo kingine cha afya ajili ya kuendesha matunzo huko, kutokana na matakwa ya aliyemsindikiza, na hiyo kinyume ya shauri ya daktari. Na mbele ya hali hiyo ya ajabu iliyopelekea kifo cha mwanamke, kiongozi wa shirikisho la madaktari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amejulisha kwamba mwenendo wa matunzo katika kituo cha haraka yanaomba matibabu kwa sasa ya mgonjwa. Daktari Bertien Sadi amejulisha kwamba kitendo hicho kinapaswa zamirisha madaktari na waaguzi wote. Jimboni Kivu Kaskazini, eneo nyingi za lokalite ya Ikobo katika mtaa wa Walikale zinakosa maji safi tangu karibu mwezi moja. Ni sababu ya uharibifu mfululizo wa mirija na ya vyombo vya utoaji wa maji safi. Shirika la raia la Buleusa linapiga kelele na kuomba usaidizi wa haraka kutoka serikali na washiriki wake. Mmoja wa viongozi wa huko, Grace Burutere, anafasiria. Tumsikilize.
Vraiment besoin yenye iko très urgent ni besoin ya eau potable mu groupement ya au moins plus de 14 000 habitants yenye biko na carence ya l'eau potable Buleu, notamment Buleusa, Katrisa, Kilambo, Bukumbirwa, Rusamambu, Bushimba. Vraiment maji inakuwa vigumu, population iko na carence ya maji. Sirse inge ilikuwa vya maana sana kwa partenaire, kwa autorité kusaidia aba watu ya COJEP na mashine ya je sais pas comment est-ce qu'on l'appelle juu ya kuintervenir à cas de panne, ça pourrait aller, mais vraiment en tout cas population inateseka sana juu ya maji.
Jimboni Kasai Oriental, watu 24 waliuawa na wengi waliojeruhiwa. Hayo ni matokeo ya ajali ya gari siku ya tatu usiku katika eneo la Mwanza Lomba mtaani Lupatapata, karibu kilomita 20 na Mbuji-Mayi katika barabara Kabeya Kamwanga. Washuhuda wanasema gari hiyo ya usafiri wa watu na biashara kutoka Mbuji-Mayi hadi Kinshasa ilipinduka nafasi ya mporomoko wa udongo. Jimboni Ituri, watu watatu waliuawa na zaidi ya 20 walijeruhiwa katika ajali ya gari siku ya tatu katika kijiji cha Ngaba ya pili mtaani Djugu. Duru za wakuu wa kimila zinajulisha kwamba ajali hiyo ilitokana na kutembeza gari haraka na dereva wake. Maelezo mengi nayo Martial Kizabia Mungu.
Kulingana na vyanzo vya ndani, lori hii ilikuwa ikibeba abiria iliondoka Pandroma kwa kujielekeza kwenye soko la kila wiki la Linga. Ilikuwa saa 2 ya asubuhi. Kufika katika kijiji ya Ngaba ya pili, gari lililokuwa katika mwendo wa sana ikapinduka. Watu watatu walifariki wakiwemo mwanamke mjamzito mmoja. Abiria wengine 27 walijeruhiwa vibaya na kupelekwa katika hospitali ya Reti mtaani Djugu tu. Wanaharakati wa haki ya kibinadamu wa eneo hilo wanalomba na serikali na MONUSCO kuhamisha waliojeruhiwa vibaya hadi hapa Bunia ili wapate kupata matibabu mazuri. Vyanzo vya kimatibabu huko Pandroma vinasema ya kwamba kuwa hospitali ya Reti ambao tayari inakuwa na matatizo ya dawa imezidiwa tangu Jumatano na kuongezeka kwa idadi ya waliojeruhiwa na wagonjwa wengi wanaofika hapo. Nikiripoti kutoka Bunia, mimi Martial Kizabia Mungu, Radio Okapi.
Na katika jimbo la Maniema, shirika la haki za binadamu Agir pour la reconstruction de notre espace et la convivialité linapiga kelele kuhusu masharti mabaya ya kifungo katika gereza kuu ya Kalima. Kwa mjibu wa kiongozi wa shirika hilo, wafungwa wanakosa chakula na matunzo katika gereza hiyo. Ramazani Alimasi Samuel anaomba usaidizi wa wakuu kwa matengenezo ya gereza hiyo na ya masharti ya kufungwa. Shirika la vijana UJCC linaomba vijana wa Kongomani wawe na zamiri na upendo wa nchi pamoja na jukumu. Katika tangazo ya hii siku ya ine iliyofikia Radio Okapi, makamu kiongozi wa shirika hilo la UJCC anashutumu vitendo vya ujeuri na vya uharibifu wakati wa mechi ya mwisho katika uwanja wa mchezo wa Martyr, pamoja na vitendo vya uporaji wa maduka ya kipekee siku zilizopita mtaani Ngaliema. Remi Flam Mangwamba anaarifu mashirika yasiyo ya kiserikali, vyama vya kisiasa, makanisa ajili ya habari za uhimizaji na maadibisho ya vijana ziwe na nafasi maalum. Tumusikilize.
Le premier message, c'est le patriotisme. Notre pays est entouré plus des ennemis que d'amis.
Ya kwanza, tunaomba vijana wawe na upendeleo wa taifa, sababu inazungukwa na maadui wengi pasipo marafiki, na ujana ni miongoni wa suluhisho.
La jeunesse fait partie de la solution. Aujourd'hui, nous sommes en train de voir le travail des Wazalendo qui sont des jeunes. Donc, le jeune actuel doit se rendre compte qu'il est un espoir de ce pays.
Mfano wa wazalendo ni vijana wanaofanya kazi ya ukingo wa taifa.
Il est l'incarnation du changement. Et puisqu'il ne prend pas conscience à aimer le pays, je reviens encore par rapport à l'acte qui vient de se passer au stade.
Yaani vijana wanapashwa fahamu ya kwamba wapo matumaini ya nchi yetu, ndio wanaotarajiwa kuleta mabadiliko wakiwa na zamiri.
C'est pas aimer le pays. Donc, soyons conscients et prenez nos responsabilités. Les jeunes se sont mal comportés. Quel est le message que vous leur faites pour éviter ce genre de comportement?
Iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa Martyr siyo upendo wa nchi.
Et ces actes-là, nous ne pas aimer le pays. Donc, soyons conscients et prenez nos responsabilités.
Tuwe na zamiri na tuchukue jukumu.
Les jeunes se sont mal comportés.
Tunashutumu vitendo hivi.
Quel est le message que vous leur faites pour éviter ce genre de comportement?
Inaomba kupanga mbinu kwa kuzuia vitendo hivyo vya ukosefu wa uraia.
Et ces actes-là, nous les condamnons. Mais maintenant, prochainement, il faut monter des stratégies comment empêcher toutes ces choses qui arrivent.
Iwe sisi mashirika ya kiraia, iwe vyama vya kisiasa, wala tena makanisa, vitendo hivyo vinapashwa pelekea zamiri kwa kazi ngumu tunaoandaa ya kurudisha usawa ndani ya ujana.
Mais aux jeunes, c'est ce manque de patriotisme. Que ce soit nous, les organisations de la société civile, que ce soit les partis politiques, de tels actes doivent nous interpeller pour dire que nous avons un grand travail à faire, comment repenser encore la jeunesse.
Inaomba maadibisho mazuri ya kiraia hata katika mafamilia.
Il faut vraiment une meilleure éducation citoyenne. Ça doit entrer dans des partis politiques, dans des églises, dans des familles et partout, parce que le mal est trop profond.
Uovu ni wa kina sasa na inaomba mwenendo kwa kupata mabadiliko.
Et puis c'est tout un processus.
Katika habari za mashariki kwa ufupi, mtaani Beni, wakulima 18 waliouawa na waasi wa ADF Pafotodu siku ya pili iliyopita walizikwa siku ya tatu katika kaburi ya Oicha mbele ya watu wengi, miongoni mwao memba wa jamaa na wakuu wa kiserikali. Hii siku ya ine kazi zilisimamishwa kwa sababu za kilio. Upande mwingine, kazi za kiuchumi na za kijamii zilizembea hii siku ya ine mjini Butembo kutokana na wito wa miungano ya kiraia kwa kushutumu kupanda kwa ukosefu wa usalama katika mitaa ya Lubero na ya Beni.
Na waalika sasa kusikiliza sehemu ya pili matangazo yetu pamoja na mwenzetu Rosalie Zawadi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Leo tunampokea Bwana Ramazani Mwendamavu, kiongozi wa shule la sekondari Nyota pale Kindu, jimboni Manyema. Ni kwamba shule 9 za Kindu ziliathiriwa na maafa ya tarehe 26 Agosti. Wanafunzi katika shule hizi wanasoma katika mazingira mabaya na wanahitaji msaada wa haraka. Ili kuelewa vizuri hali ilivyo, Florence Kizalunga anampokea Ramazani Mwendamavu, kiongozi wa shule moja kati ya shule 9 zinazohusika.
Bwana Ramazani Mwendamavu Karama, jambo.
Jambo sana mama mhariri.
Kunako Institut Nyota, mvua kali iliyopiga tarehe 26 iliyopita iliacha madhara makubwa hapa. Namna gani Institut Nyota mnakuwa mkitumika
Nina huzuni mkubwa mama mhariri kukupasha, ninakosa hata maneno ya kusema. Tunatumika kwa taabu, tunatumika kwa taabu nyingi sana, sababu Institut Nyota inakuwa na masomo 24 ambayo kwa kawaida siku zilizopita tulikuwa tunatumika ndani ya chumba 15. Kuona mvua ya tarehe 26 inapeleka batima moja ni shida, ni shida sana mama mhariri.
na namna gani mnafanya sasa na wale watoto?
Wale watoto kuna mara tunawapeleka kwenye vibanda vya kanisa na tunajaribu kwa tatizo nyingi kualika wamoja kisha midi waje wasome, me kufatana na ugumu wa maisha wote hawapatikane. Mama mhariri, unione unisikie, ninakosa ya kusema kupitia tatizo hii ambayo inatukumba.
Sasa wakati mnawapeleka kunako vibanda vya kanisa, tunajua kwamba kanisa ya Kimbangu inakuwaka na masala ya asubuhi. Wakati hiyo masala inakuwa na ingine inaendaka zaidi ya hata ya saa 2, mnakuwa mkifanya je na wale watoto?
Hatuna la kufanya, la kufanya ni kusubiri wazazi watoke kanisani ikifikia saa 2, na sisi baada ya saa 2 tunaingia kuanza kufundisha ndani ya vibanda. Hatuna la kufanya mama mhariri.
Sasa hiyo masaa ambapo mlikuwa mmepoteza, namna gani mnakuwa mkirekipere?
Ile masaa ambayo tunapoteza kunakuwa walimu wenye kuwa na mapenzi mema, mara wanakubali kurudia baada ya kisha midi kutumika vile vile kurekipere. Inapokuwa mafunzo ya kisha midi, watoto wengine majamaa ingine haijiwezi, wote hawarudie tena. Ni taabu tu mama muhariri. Jambo hii ni jambo nzito sana, na sikusema kama nachukua nafasi ya wengine, nitakuonyesha kwa mpita kusema kie tatizo hii iligusa masomo mingi. Nikikumbuka kwa akili, kuna Institut Kamana, kuna Institut Luonga, kuna Epe Kipalamoto. Masomo ni mingi ambayo sitaweza kuitaja yote kupitia njia ya mhariri.
Sasa ilikuwa tu siku 4 kabla ya masomo kuanza ndio hiyo ajali ilifikia. Eti hapa kunako masomo yenu ya Nyota, watoto wanarudi vizuri kwa masomo?
Ndiyo, tunaheshimu na tunaheshimisha kalenda ya waziri taifani. Tangu le 1er Septembre walimu wanapatikana, sehemu ya wanafunzi wanapatikana, ila tatizo kubwa ni ile ambako tunatoka kukuonyesha ya batima ambayo inaweza ilipashwa kutusaidia kwa kukamata wanafunzi. Tuko na zaidi ya wanafunzi 500 mama mhariri, me hatujue tufanye nini kwa tatizo hii ambayo inatukumba.
Sasa nguvu gani nyinyi wenyewe munaonesha kwa kuweza kusimamisha hiyo kibanda ambapo imeanguka?
Tulijaribu kukutana ndani ya kamati ya uongozi, ila baada ya majifunzo kuona ukubwa wa hasara, pato yetu ni ndogo. Ni hivi tunalea mikono ku serikali kubwa taifani, tunalea mikono kwa serikali jimboni, tunalea mikono ku ma organisation non gouvernementale na watu wa mapenzi mema, hata wanafunzi wa zamani wa Institut Nyota watusikilie huruma kwa tatizo hii, waje watuunge mkono.
Unahakikishia wazazi ya kwamba huko hata kama ajali hiyo imefikia kunako Institut Nyota, mtafundisha watoto tu gisi nafaa?
Tunaendelea kufundisha hadi hivi, watoto wako darasani, watoto wako shuleni, ila tatizo ni ile tunaonyesha wanakuwa wakichangana changana, na tatizo ni ile tunaonyesha kwa kupata enseignement ya kalite ambayo iko cheval de bataille yetu inakuwa tatizo. Ila ndio wazazi wanatupatia confiance. Masomo Nyota ni masomo ya Zamani masomo Nyota inakuwa na matunda mingi, wazazi wanatupatia confiance. Tatizo kubwa ni ile kupoteza bâtiment yenye inakuya kuongeza zaidi ya tatizo yetu ya kawaida. Hatupoteze confiance, Nyota inafanya marésultats mzuri, kuna rayonner mzuri ndani ya ville ya Kindu. Kilio yetu ni msaada tu.
Bwana Ramazani Mwendamavu Karama, nakushukuru.
Ndiyo mama mhariri, ni mimi ndiye nakushukuru sana.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Katika jimbo la Tanganyika, wiki moja baada ya kuanza kwa mwaka wa shule, milango ya shule mbili katika mtaa wa Moba bado zaendelea kufungwa. Wafanyakazi waliojenga shule zile katika ule mpango wa maendeleo ya mitaa 145 ya Jamhuri, yaani PDL 145 Territoire, wanafunga milango za shule zile na kudai malipo ya mishahara yao kutoka kwa kampuni ya Safricas. Ni taarifa yake Paulin Munanga.
Ni kuhusu shule ya msingi ya Kisakala na taasisi ya Mulembwe zinazopatikana katika majengo yale yaliyojengwa kumradi ya PDL 145 Territoire. Majengo haya tayari yalikadibiwa rasmi kwa mamlaka ya Moba. Wafanyakazi waliojenga miundo hii wanadai malipo baada ya miezi kadhaa ya kazi. Hebu tusikilize wafanyakazi wanaodai malipo yao.
Tulifanya kazi hapa ku masomo epe Kisakala, tunashangala kazi tunaisha makuta tunashindwa pewa. Tunajiuliza ba viongozi wetu beko wapi kwa kusikia malalamiko yetu? Tunateseka kweli.
Mwi juma tuko nayo ya samedi, kama makuta yetu haikuonekana, tutatosha mafenêtres, milango hapa. Ndio mwenye mu territoire, mu centre mwenye si tuko autorité bote wanasema kama ni droit yetu, il faut mutu mulipe makuta, vouloir ou pas, il faut tulipe makuta.
Siku ya réception ya hii masomo tulipatana mzuri na coordo, tulipatana mzuri na administrateur, tulipatana mzuri na directeur, baketupatia siku 20 kama makuta muteipata. Tangu balienda hadi leo hatuyasikia habari ya makuta fasi hata moja.
Mzazi ambaye watoto wake bado hawajaanza shule anaeleza kusikitishwa kwake.
Na hapa batoto banaikala abaendi ku masomo, bale benye balifanya kazi abayalipo hata samfra, njo balikamata milango ya masomo banafunga paka ile siku yenye batatengeneza balipe ile makuta yenye babalipe bale bafanya kazi, njo masomo bakafungule. Siku gani na miezi gani yenye batakafungula ile masomo? Baleta betu mutuoneyeko huruma juu ya ile masomo, bafungule batoto betu bapate kusoma, basibakilie nyuma.
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa shule ya msingi Kisakala anaomba malipo ya wafanyakazi hao ili hali hiyo iweze kutatuliwa. Bernard Sandwe.
Nimefika mbele ya wakati avant 7h30 nilikuwa déjà muwanja wa masomo. Nilikuta wa fonctionnaire balijenga masomo balikuwa déjà muwanja. Nilikuta macadenas ilikuwa bloqué kwa sababu wanachunga pesa yao ambao walifanya kazi hawajalipwa bado. Tulikuwa pale na walimu na wanafunzi, lakini hatukufungula masomo kwa sababu nieni kufungwa. Wanadai pesa yao ambao walifanya kazi hawajalipwa. Kumbe tunalomba kwa wakuu viongozi watusaidie, waone jinsi ya kubapatia ile pesa yao kusudi na sisi tuingie masomo.
Kwa mujibu wa administrator wa tarafa la Moba, wafanyakazi hao wanapashwa kwenda Safricas kwa kudai malipo yao badala ya kuzuia milango ya darasa. Toka Lubumbashi, Pole Munanga, Radio Okapi.
Mwisho wa kipindi hiki cha habari, kwa niaba ya wafundi mitambo wetu wote na washiriki wetu, nasema asante kwa wote walioungana nasi kwa Irini.